Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Ama jambo jingine, alhubbu fillahi, ile kupendana kwa ajili ya Allah, sio kupendana kwa sisi kwa sababu fulani ananigea kitu chake na mimi ndo nampenda. Tunapendana kwa ajili ya Allah. Yani unamuona mtu anafanya mambo ya kheri mazuri, mapenzi yako yanakuja kwa sababu ya kheri zake. Yani mimi ninampenda huyu kwa sababu ni mtu wa Mungu, anafanya mambo mazuri. Na ndio maana hata ukitafuta rafiki unakuwa unatafuta rafiki nzuri. Na ndio maana Mtume sasa anakuambia ukimpenda ndugu yako kwa ajili ya Allah usikae kimya, mwambie ninakupenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa ajili ya Allah wa Taala.
Kwa hivyo anasema hapa katika hadithi aliyopokea Muslim, inna Allaha Ta'ala yakulu yawmal qiyama, Mwenyezi Mungu mtukufu atakwenda kusema siku ya Kiyama, aina almutahabbina bijalali, wako wapi wale waliokuwa wakipendana kwa utukufu wangu? Al-yawmu dhilluhum fi dhilli yawmun la dhillu illa dhilli, leo watakuwa chini ya kivuli changu siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli changu. Kwa hivyo ile kupendana kwa ajili ya Allah, jamani, tusipendane kwa sababu tunagaiana migari, sijui mtu mwingine akimwambia mwenzio nigaieni azime kijora chako anamwazima, ndio maana anampenda jambo lake. Yale ni mapenzi ya kawaida ambayo yapo katika hayakatazwi, lakini unapompenda mtu hasa mpende kwa ajili ya Allah Subhanahu.
Allah subhanahu wa taala
Hata kama ukimuona anaweza kukugaia sadaka, basi wewe mpende kwa lile tendo lake jema analolifanya, kwamba fulani bwana akiwa na kitu chake si mchoyo, si bakhili, anagaia wengine, kwa sababu ukimaanisha kwamba ile ni sadaka iliyoamrishwa na Allah. Na ndio maana tunaambiwa hata ile tamani, ile kutamani kumuona mtu anafanya jambo la kheri ambalo wewe huna uwezo nalo, lakini ukatamani kwamba laiti kama na mimi ningekuwa na uwezo pengine ningekwenda hija, ningekuwa na uwezo ningetoa sadaka, ningekuwa na uwezo, vitu kama hivyo manake. Basi tunaambiwa watu mbele ya Mwenyezi Mungu kesho akhera watakwenda kukutia thawabu mpaka watauliza hizi za nini? Si ulikuwa una hamu na unatamani ndani ya moyo ili ufanye, lakini ulikuwa huna uwezo. Tujue kama sisi Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anatupenda. Kwa hivyo tusifanye tu hivi hivi, ni lazima tujitahidi na tukipendana tupendane kwa ajili ya
ya Allah.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.